Hata wenzangu wengine wanapokwenda, yeye ni mgeni rasmi, walikuwa akiwaambia tu kwamba hii sauti bwana ipo mwenyewe bwana.
Kuna watu wengine wananungu wajaribu kuleta tafaruku fulani ili mradi tu wanione nasemaje. Na mimi nasema sipo huko. Mtu anaweza kusema Sugu vipi, mbona usomeki, lakini sometimes nataka niwatumikishie watu, au sio? Kwa hiyo unaponiambia game unanihitaji, je, vipi kuhusu raia wanafanyaje?
Mwenzangu kwanza niligombea ubunge. Kugombea ubunge mwenzangu kama mbona sielewi? Tumehesabu kura yote. Jamani, kura moja tu.
Hapa juzi nikawa nimesikilizia kwamba labda nitapata mwaliko kwa mwanangu Esma, lakini kaona yule mshua ndo kakamata, tunafikiri yeye ndo mwanawe. Nikamuona Shamte yuko pale anajitanua tu. Kaambia mwache avimbe mwanangu, au sio? Mimi yule mwanangu atazidi kuwa mwanangu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi sina shobo wala nini.
Kuna wakati fulani nikikuangalia hivi nasema kwamba kuna wilaya gani ambayo ipo labda hayupo dasi, ili kusudi nikuchague uende pale. Unapoenda pale ukaenda na studio yako hapa, unaonyesha maendeleo pale dasi, unafanya hili, unafanya hili, unafanya lile. Mimi huwa ninafarijika kweli.
Kama kumetokea milalamiko yoyote, hakuna haja ya kuanza kugombana na kuanza kusema oh, Kenya wapo hivi, Kenya wako vile. Sisi wa Kenya tunapenda Tanzania.
Kama yeye ameibiwa aende mahakamani na mimi nitapanda mahakamani. Kwa hiyo hili swala halijakaa katika muktadha ninaotaka. Jurisdiction inamruhusu aende mahakamani, constitution inamruhusu. Tunakwenda kwa vipengele vya katiba. Katiba inazungumza vipi? Kwa hiyo kama ni yeye basi atakuwa ni mimi.